Kabisa kabisa, nimefurahi kufika hapa siku hii ya leo kwa mara ya kwanza kuingia kwenye hizi studio
Mm. Mm.
kwa watu wenye ualbino. Tunaendelea kusema kwamba tusiite watu wenye ulemavu, sio watu wenye ulemavu wa ngozi.
Mm. Mm. Wa ngozi.
Hilo tutaendelea kulipinga na tutaendelea kupiga kelele kwamba tusiwaite walemavu wa ngozi, bali ni watu wenye ulemavu wa nini? Ya watu wenye ualbino, I mean.
Ualbino, kulinda utu kwanza.
Yes, kuthamini utu wao, kwa sababu ukiangalia, yes.
Mm-hmm. Watu wenye ualbino sio mlemavu. Mlemavu tunaweka X.
Tulizungumza mambo mengi, nakumbuka kwenye kile kikao mimi nilikuwepo, nikashauri kati ya watu ambao walialikwa kwenye kile kikao, tuliwaacha watu muhimu sana, wanasiasa hawakuwepo, na nilishauri nikasema kwa RPC kwamba wanasiasa wanatakiwa wahusike kwenye hiki kikao.
Mm. Mm.
Kwa nini? Mara nyingi sana kwa nchi yetu ya Tanzania matukio kama haya yanaanza kutokea kipindi cha kuelekea chaguzi. Na kama tunazungumzia habari ya chaguzi, sasa tunamaanisha kwamba ni wanasiasa ndio ambao huwa wanachaguliwa.
Mm.
Na cha kusikitisha sana, ndugu mtangazaji, na niliona leo nitalisema hapa ili Watanzania pia waweze kujifunza hili jambo.
Mm.
Serikali yetu ni serikali sikivu kama tunavyosema. Nafikiri kuna namna ambako tunafeli sehemu ya kuweka ulinzi.
Mm.
Ni kwa nini tunakuwa na matamko kwenye kipindi matukio makubwa ya ajabu ya kusikitisha yanapokuwa yanatokea? Kwa nini? Kwamba swala hili la mauaji ya hao watu wenye ualbino yameanza leo? Ndugu mtangazaji, yameanza leo?
Hapana, hapana.
So why tunakuja kuwa na nguvu kubwa pale tunapoona limetokea? Katibu kwanza ni kukutana nao, kukaa nao. Ndugu yangu hapa amezungumza jambo zuri kabisa.
Mm.
Sasa mimi katika ulezi wangu kwanza ni kuwajengea uwezo, confidence kama alionayo ndugu yangu hapa katibu, anakuambia yani asiwe mnyonge.
Mm. Yeye hajawahi kuwa mnyonge.
Ni kweli, maana kuna wale watu wanakuwa ni wanyonge kwa sababu ya hali walizo nazo.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ni jukumu langu kama mlezi sasa kutoa hii elimu kwao kwanza, hawa watu wajiamini kwamba ni binadamu kama binadamu wengine, na hii ipo kwenye ibara katiba yetu, ibara ya 3.
Mm. Mm.
Inazungumza kwamba binadamu wote ni sawa na wako huru. Unaona? Kwa hiyo akishaelewa vile basi anakuwa huru. Lakini jukumu la pili ni kuielimisha jamii. Nilikuwa nafikiria kwa mfano hata kwenye mabaraza ya madiwani alijaribu kugusa, hatupewi nafasi sawa.
Mm. Mm.
Je, wao kama wao nini?
Je, mmeshawahi labda kuona? Mm.
Waalikwe watu kama hawa, tualikwe sisi walezi tupate kusema na kutoa elimu ya haya mambo.
Mm.
Unajua ualbino kama alivyosema katibu upo kwa vitu vingi.
Mm.
Sio tu kwa watu, manake mpaka hata wanyama na vitu kama hivyo. Nilitaka nizungumzie jambo fulani ndugu mtangazaji,
Mm.
kwamba hawa watu eti wanaweza wakakufanya ukapata mali, ukawa tajiri, nyota yako ikang'ara. Ndo najiuliza, hata kama ingekuwa ni mimi ndugu mtangazaji, mimi yani niwe ndo mtu mwenye ualbino, nisingeona shida mimi kukata kidole kimoja.
Mm. Mm. Hata vitano kabisa. Kama unajua kuna mali.
Yani nisingeona shida nikatoa sikio langu moja nikauza, maisha yakaendelea.
Mm. Sasa mm. Mm.
Kwa hiyo tukiona hivyo ujue hizi ni imani potofu. Na kwa nini kwa nchi zingine mbona mambo haya hayatokei?
Alafu yani mimi katika
Nchi nzima ya kupinga ukatili kwa hao watu, ushawahi kuona?
mm.
Ni kwa nini tunakuwa na nguvu sana kwenye vitu vingine lakini huku hatusemi?
Sawa.
Nitoe wito manake kwa hii point, kama tunatakiwa kufanya hivi vitu kwa vitendo, hayo mabango kama tunaona yanasaidia kufikisha ujumbe, basi hatuna budi kufanya pia kwa ajili ya hawa watu.
Ndio ndio. Mm. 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 Mm.